Kitu ya kwanza ni kumrudishia Mungu asanti sana. Hii masomo nilianza certificate katika Laikipia Town Campus, nikasoma mwaka mmoja, nikakaakaa kidogo, nikarudi shule pia, nikasoma diploma miaka 2. After kusoma miaka 2 nikarudi shule, nikakaa mwaka mmoja juu nilikuwa na watoto nilikuwa nasaidia, si wa familia yangu, wengine walinikuta wakikosa school fees. Nikakaa mwaka mmoja ije, wakati watoto walienda vile nilikuwa nataka, nikarudi shule tena, nikaingia degree, nikaingia kusomea degree ya community development. Wazazi ningetaka kuwahimiza sana sana wamama, ukiona msichana amepata mimba akiwa amesoma, akiwa kwa shule amepata mimba, chukua mtoto anyonye miezi 6, ngoja msichana arudi shule na asome na aendelee kusoma. Kwa nini? Siku hizi mnaona katika Kenya na sio Kenya, ukienda Tanzania president ni mama. Ukiingia katika Kenya hii yetu unakuta wamama ndio wengi. Serikali kama hii yetu wamama wamepatiwa kazi mingi sana na serikali yetu ya William Ruto na mdogo wake Riggy G. Mimi ningetaka kusema hivi, nimepitia magumu nikisoma. Wengine walikuwa nasoma ati huyu mama hii miaka yake si ya kusoma. Elimu haina age na haina miaka kama unataka kusoma. Mimi pahali nimefika, nikipata nafasi nitaendelea na nitaendelea kusoma. Wakati unasema ati wewe ni young, ati umepata mtoto unakaa nyumbani, kazi yako ni kuandikwa maid. Hapana. Msichana akipata mtoto, ngoja mtoto anyonye miezi 6, msichana arudi shule. Kama mimi ningesikiza ile maneno watu walikuwa wananichekelea kuongea hivi ati huyu amerudi shule na hiyo miaka. Hakuna miaka, ni vile iko hapa. Ukiwa huna kitu katika kichwa yako hutasoma. Kwa hivyo mimi nataka kusema watu waendelee kusoma, wazazi na wahimiza mngojee watoto waendelee kusoma. Si kusema ati mtoto juu msichana amepata mimba hatasoma.
Sema nimeisoma hii degree yangu, nimefanya miaka 7.
Na hii degree yangu nimesema nilisoma certificate mwaka mmoja, nikasoma diploma miaka 2, nimesoma miaka ingine degree. Kwa hivyo kutafuta hii degree nimeenda miaka 7 na sikuchoka. Ya mwisho ile nilisikia kama kichwa itapasuka. Nilitoka nomination yangu nipate kiti ya MCA, kutoka nomination wiki hii ingine nikaenda examination. Kwa hivyo nataka kuhimiza watu wasome. Miaka hiyo 7 ninaona kama ni siku moja. Juu ile kitu nimetafuta miaka 7 already nimepata. So namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru wa malecturers wote wa Laikipia University ambayo wamenishikilia. Na sikuwa naenda kanisa juu nilikuwa nasoma Saturday and Sundays, Saturday and Sundays. Na wakati huo nilikuwa nominated. Wakati nilimaliza nikaenda kutafuta kiti ground, nikapatiwa nomination na nikachaguliwa na wananchi wa Igwamiti. Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru watu wa Igwamiti, nashukuru all lecturers in Laikipia University wakisimamiwa na VC ambaye ni Mr. Kibet.